Hakuna kurudi nyuma. Yaani ni bora ufike hapo ukiwa maiti, lakini hiyo kofia ufike nayo ikiwa imelowana maji ya mto. Huo ndo uhai wangu pekee uliobakia, na hiyo ndio njia pekee ambayo itaniletea mimi salama. Unaweza kwenda.
Ndiyo kaka, nimekuelewa. Mimi nikuahidi tu, nitajitahidi nifanye kama ulivyoniambia, sitofanya tena makosa.
Yaani Mariamu, afadhali hata nimekuona. Maana nina furaha kubwa sana. Tangu umenipa ile nguo, maisha yangu yamekuwa ya amani, sio ya mateso tena. Yaani nipo huru. Nakushukuru sana. Jamani Mariamu, mbona upo hivyo? Yaani nakwambia kuhusu furaha yangu, wewe upo tu, yaani huna hata furaha. Kwa nini upo hivyo? Au kwa sababu sijakurudishia ile nguo? Kuhusu ile nguo hata usijali. Muda sio mrefu nitakuletea. Na pia nilikuwa naomba kama una kazi yoyote au una sehemu ya kwenda, twende hata nyumbani basi tukapiga hata story. Maana nipo peke yangu pale. Kwani wewe ana nini? Atajua mwenyewe.
Binti, ni muda mrefu sana sijakuona. Nafikiri hata wewe mwenyewe hujaniona kwa muda mrefu. Najua sasa hivi umebaki peke yako nyumbani. Hauna ndugu wa kuzungumza naye. Dada yako amechukuliwa na watu, mtoto wake kachukuliwa kaondoka. Kwa hiyo umebaki peke yako mpweke. Tuachane na hayo. Mimi na suluhisho la matatizo yako, endapo tu ukikubali kunisikiliza na kunifuata mimi. Maana yake ni kwamba nafahamu alipo dada yako na watu waliomchukua pia nawafahamu. Kwa hiyo sasa kuna kitu nataka nikwambie. Kama ukikubaliana na mimi, basi mimi nitamsaidia dada yako atarudi na wewe nitakupa maisha mazuri. Lakini angalizo, nakupa angalizo. Haya tutakayozungumza mimi na wewe yabaki kuwa siri yetu. Usije ukatoka ukaenda kumwambia mtu mwingine, kwa sababu ukienda kumwambia mtu mwingine kuna kitu kibaya kitatokea. Kama hujui, sasa hivi mimi ni mtu mkubwa sana, namiliki kikosi cha maangamizi, kosi kubwa, mimi ndo rais wao. Kwa hiyo kama utakuwa tayari kusikiliza na kufuata nayo kwambia, basi niambie. Ukikubaliana na mimi, tutaanza kufanya kazi na nitakupa maisha na nitakusaidia pia dada yako kurudi kama nilivyokuahidi. Je, upo tayari?
Bwana, ongea unachotaka kusema. Maana sijui kuhusu dada yangu, sijui mtoto wa dada yangu, haya ya kuhusu. Niachie mimi. Maana unapoendelea hapa kunitajia dada yangu nahisi kama utanichefua. Ongea tu unachotaka kusema.
Naomba nisikilize kwa makini. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba mimi nina uwezo wa kukusaidia na kweli uwezo huo ninao. Sasa nina ombi moja kwako. Nataka ujiunge kwenye chama changu. Maana yake namaanisha nini? Nataka uungane na mimi kwenye kazi yangu ya uchawi.
Ukishaungana na mimi, kila kitu kitaenda kama ambavyo unakipanga. Nitamrudisha dada yako pamoja na mwanaye. Nitakupa maisha ambayo hujawahi kuyapata kwenye dunia hii. Ninachokiongea mimi namaanisha. Mimi ndo Selemani, Mfalme Selemani, unamjua wewe? Nina kila kitu, utajiri, eh? Kama ni pesa zipo kwangu, japokuwa ukiniangalia hivi unaona kama sina chochote. Kwa hiyo nakusikiliza wewe, umekubaliana na ofa yangu?
Yaani kaka wengine bwana kama ana vichaa. Yaani mimi nzani unanisimamisha hapa unaniambia vitu vya maana. Kitu unaniambia masuala ya uchawi. Alikwambia mimi nataka uchawi nani? Uchawi kwanza una faida gani? Au mwenzangu hapo ulipo utajiri? Eh? Sasa ngoja nikwambie, mimi sina shida ya uchawi. Sijui unanielewa, na sijawahi kukuambia hata siku moja nataka uchawi. Na siku nyingine ukiniona, nione kama kituo cha polisi. Sitaki tena uniambie ujinga wako. Mshenzi mkubwa wewe.
Cheupe, Cheupe, we Cheupe, Cheupe, naomba unisaidie. Sina mtu mwingine wa kumwomba msaada zaidi yako. Tafadhali nisaidie, nipo kwenye matatizo makubwa sana. Geuka mkono wako wa kulia, ndio nipo, utaniona. Cheupe, usiogope, naomba usiogope. Sasa nisikilize, unaiona hiyo picha? Naomba uitemee mate, na hapo ndo utakuwa umenisaidia. Tafadhali naomba usiogope, fanya kama nilivyokuelekeza, itemee hiyo picha mate ili mimi niweze kunusurika. Cheupe, we Cheupe, Cheupe. Ah, sasa mbona unakimbia?
Mariamu, unafanya nini hicho? Halafu kwa nini unachafua maji yetu?
Cheupe, mbona upo kwenye hali hii? Shida nini? Eh? Kitu gani kinakufukuza humu ndani? Ongea basi, mbona upo kimya?
Mume wangu, mganga Makofi. Nimemuona kabisa mganga Makofi amekuja kuniwangia mchana mchana. Sijui ni kwa nini leo nimemuona. Au inawezekana anataka kuwa mchawi kama wewe.
Koma na ukomae. Sitaki kusikia hizo habari siku nyingine. Sasa nisikilize. Ulichokiona sio njozi wala sio ndoto, ni uhalisia.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo wewe huvijui. Muda ukifika nitakwambia kila kitu kinachoendelea, ila kwa sasa hivi inabidi utulie hivyo hivyo, usifanye chochote wala usizungumze kitu chochote. Haiwezekani, haiwezekani. Huyu mjinga naona kuna mchezo ananifanyia, siwezi kukubali. Nikikaa kimya, huyu mjinga atafanikisha mambo yake, alafu ya kwangu yataharibika. Lazima nifanye jambo, sitakubali, iwe mvua liwe jua. Nipishe huko nipite.
Hapana, siwezi kukubali hili. Sele, ukisubutu kugusa kofia yangu, haki ya Mungu, Kilipwini nitakufa na wewe. Mbona wewe mjinga ananifuatilia sana? Huyu kuna kitu ananitafuta.
Mariamu, weka hiyo kofia chini, kisha uendelee na safari yako. Ukikaidi nitakumeza mzima mzima. Fanya kama nilivyokuamrisha. Weka kofia chini kisha ondoka.
Hakuna kurudi nyuma. Yaani ni bora ufike hapo ukiwa maiti, lakini hiyo kofia ufike nayo ikiwa imelowana maji ya mto. Huo ndo uhai wangu pekee uliobakia, na hiyo ndio njia pekee ambayo itaniletea mimi salama.
Nimetuma wajumbe wangu wengi sana kuja kwako, lakini umekataa kupokea ujumbe wangu. Manake ni kwamba umegairi. Nimeona isiwe mbaya, nimeamua mwenyewe kuingia kazini. Sasa hapa napozungumza, mimi na jambo moja tu nalihitaji kutoka kwako. Nahitaji hiyo kofia kakako uliyoshikilia. Ukishanipatia hiyo, nitakuachia uende. Hakuna jambo baya litakalo kutokea kama ukikubali kile ninachokuambia, kwa sababu huko unakoelekea Kaka yako hawezi kupata tiba yoyote. Nahitaji hiyo kofia. Inaonekana wewe ni mbishi kama alivyo kaka yako. Sasa nikupe taarifa tu ambayo huijui. Watu ambao wamesababisha matatizo kwenye maisha ya kakako ni watu wabaya sana, huwezi kuwafanya chochote. Mimi nakushauri tu utafute kazi nyingine ya kufanya. Naona unazidi kuwa mjinga na unazidi kunipanda kichwani. Sasa nataka nifanye jambo moja ili nilainishe hicho kichwa chako kigumu kiwe laini kama uji wa mtoto.
Mariamu, huwezi kufa kwenye hili. Tafadhali inuka, nafasi bado unayo. Usikubali kufa mapema namna hii. Utanipa mzigo mzito sana kaka yako. Tafadhali inuka, wewe ni tegemezi langu kwa sasa. Sele, umenigusa pabaya sana, na kuhakikishia umenigusa sehemu mbaya, ila muda ukifika utalipia kwa kila kitu. Unafurahia matatizo yangu, alafu unaongeza tena matatizo kwenye familia yangu. Maana yake nini? Unanitaka ubaya. Tusije tukalaumiana. Mwana akitaka kiwembe, mimi huwa simpatii, huwa nampatia msimeno. Namba tasa, nitasimama tena na nitakuja kwa kishindo. Subiri muda ufike, wewe mwenyewe utafurahi.
Unataka kufanya nini? Na ili iweje? Hiki unachotaka kufanya mbaya sana, kitakuponza. Acha mara moja.
Mganga Makofi, unachokifanya unakosea sana. Tulikupa hii kazi ikakushinda, na hii kazi ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo wenye kazi tumeingia, unatakiwa kukaa pembeni. Acha nifanye ninachotaka kukifanya hapa. Ukiendelea kunizuia utaumia, Mganga Makofi.
Kimbia.